Bwana mtazamaji, huko fresh eh? Mambo ni mazuri sana. Karibu sana bwana kwenye uchambuzi masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo tuko nayo hapa, na kama unavyotazama hapa niko na mchambuzi, tuna mambo mengi ya kuzungumza hususan yale yahusuyo michezo. Karibu sana mchambuzi, huko fresh
Niko salama kabisa please.
bwana? Dunia inaendaje?
Dunia inaenda vizuri na hali ya hewa imekaa vizuri, na kwa sisi wapenda michezo leo tumefurahia usiku wa kuamkia leo. Tumefurahia bwana kule jijini amefanikiwa kuchukua tuzo ya Ballon d'Or, japokuwa kwa mara ya kwanza tuzo hii imezua gumzo kubwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanatamani Vini Junior, mchezaji wa Real Madrid, mzawa wa Brazil, angetakiwa kuchukua hiyo tuzo kwa mawazo ya watu, lakini wanaopanga tuzo na walioitoa wakaamua wampe Pedri.
Hii inaashiria nini kwenye ulimwengu wa soka?
Mpira unabadilika. Unajua, unaweza ukawa na mawazo yako, lakini kuna wataalamu wanakaa chini wanaamua kufanya jambo. Kwa kila mtu ana mawazo yake, lakini kwa vigezo ambavyo nimevifuatilia vya tuzo, discipline na mambo mbalimbali kusaidia timu pamoja na klabu, timu ya taifa ya Spain pamoja na klabu na tuzo mbalimbali binafsi ambazo alipata mchezaji mwenyewe, alikuwa anastahili kupewa.
Unafikiri kibongobongo sasa hivi ingekuwa kwenye mitandao ya kijamii kitu gani kinazungumzwa?
Ni swala zima la mikataba baadhi ya wachezaji kuelekea ukingoni mwisho wa msimu. Nadhani kuna wachezaji ambao ni nyota wa timu kubwa inaelekea ukingoni, kwa hiyo inapelekea sasa kuwa na gumzo, na inavyosemekana kuna klabu kubwa zaidi ya 4 au 5 zinawahitaji hao wachezaji. Kwa hiyo unaona ndio kitu ambacho kinazungumzwa kwa upana zaidi na kwa ukubwa katika tasnia nzima ya michezo, hasa hasa Tanzania. Na hili jambo limepelekea kufunika kabisa hata mijadala ya tuzo ya Ballon d'Or imechukua nani. Watu sasa hivi wanazungumzia tu kwamba hawa wachezaji inakuwaje. Yes.
Kabla hatujafika huko kwa wachezaji, pengine unafikiri tuzo za Ballon d'Or zinatupa chochote cha kujifunza sisi kama Watanzania, especially na sisi ambao tuna tuzo zetu za kwetu kivyetu vyetu?
Ya, tuna mambo mengi sana ya kujifunza. Unajua tunatoa tuzo na kuna vigezo vya kutoa tuzo. Kwa hiyo inategemea wao wanaangalia nini na sisi tunajifunza kitu gani. Ukiangalia goalkeeper South Africa wa Mamelodi Sundowns, naye pia ameshiriki kwenye zile tuzo, japokuwa hakufanikiwa, lakini kuwa nominated tu ni hatua kubwa ambayo wenzetu wanaipiga. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kwa nini hakuna Waafrika kwenye hizi tuzo? Sio kwamba Waafrika wacheze mpira, wanacheza mpira, kwa nini hawapo? Kwa hiyo tunapata changamoto mpya kwamba lazima wachezaji wetu waanze kufanya jitihada binafsi kuweza kufikia yale malengo. Nadhani Mwafrika pekee ambaye amesha kuchukua ile tuzo ni anaitwa huyu wa rais wa sasa hivi wa Liberia, anaitwa George Weah. Nadhani ndo Mwafrika pekee ambaye amechukua hiyo tuzo, lakini sidhani kama kuna Mwafrika mwingine ambaye amechukua. Sina kumbukumbu vizuri, kama kumbukumbu zangu zitakuwa zimeenda tofauti na hapo, mnaweza mkanikumbusha pia, lakini na mimi ndo Mwafrika pekee ambaye amechukua hiyo tuzo. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kujifunza.
Bwana, inasemekana Pacome amegoma kusaini mkataba mpya.
Hili ni tatizo ambalo naweza nikasema Yanga wenyewe walilizalisha. Ukirudi nyuma, Stephane Aziz Ki, unajua uwezi ukawa unaacha mpaka wachezaji wako wanamaliza mkataba. Unajua mtu ukiwa anamaliza mkataba na anamaliza na Pacome na mkataba wake unaisha akiwa ameanza kuwa mtamu, yani ni kama amerudi upya. Unajua Pacome kilichomrudisha nyuma ni majeraha aliyopata mara ya mwisho, lakini Pacome ndio alikuwa anabeba timu ya Yanga kwa matukio yote makubwa, mechi zote za kimataifa Pacome ndio alikuwa anaziamua. Kwa hiyo alipopata majeraha ndo akaanza kushuka, lakini sasa hivi ukiangalia partnership yake na Chama imekuwa kubwa sana na anafanya mambo makubwa sana. Yule Pacome ambaye tulikuwa tunamuona msimu uliopita kabla hajapata majeraha ndio huyo ambaye anakuja sasa hivi. Sasa ameanza kurecover na kurudi katika form katika kipindi gani? Katika kipindi ambacho mkataba wake unaelekea ukingoni. Sasa ukifika katika engo hii hapa, anayeamua sio club, anayeamua ni mchezaji. Kiwango kilikuwa kinashuka, klabu ingesema oh, kiwango kinashuka bwana, na hata milango isingekuwa imefunguliwa katika klabu tofauti tofauti kubwa duniani. Unaona kuna address kwamba anatakiwa na klabu zaidi ya 5, na moja ya klabu ambayo inamtaka Pacome Pedro Zouzoua ni waasimu wakubwa wa Young African, Simba Sport Club. Inasemekana tajiri huko alipo sasa hivi kaeka kofia chini, kavua miwani, kafungua wallet, ameweka pesa zote mezani. Nasema ninahitaji huduma ya huyu mtu. Hapo kinachotokea ni kitu gani? Biashara kwa mchezaji, nani ananufaika? Mchezaji ananufaika. Sababu ina maana kama Simba kweli atakuja na full force, Anamtaka Pacome, ina maana ataweka pesa zake zote mezani kwamba ninahitaji huduma yako, kwa sababu anajua kabisa Pacome atakapoenda Simba anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Yaani sio swala ambalo unataka kukaa chini tena kulijadili. Yaani hakuna kocha ambaye atakuwa na Pacome Zouzoua kwenye benchi katika klabu zetu zote za Tanzania. Pacome akaanzia benchi, hakuna. Quality yake ni top top class kabisa. Kwa hiyo uwezo wake mkubwa, kwanza ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kuiendesha timu anavyotaka, ana uwezo wa kuondoka na mabeki wawili watatu, ana uwezo wa kucheza pembeni, katikati, kushoto, kulia, yani pande zote anacheza. Kwa hiyo ni package fulani ambayo imekamilika. Na kama Simba wakimpata Pacome wakawa na Kizumbi anaitwa huyo mchezaji msajili kutoka Kongo Elie Mpanzu,
Elie Mpanzu,
Mm.
wakatoka hapo pale mbele una striker Ateba, una Chaza wa watu, yani zile talent zote zikiunganika pamoja na Pacome Pedro Zouzoua, Simba inaweza ikarudi na nguvu kubwa sana, na hapo ndipo unaweza kuona ile bato sasa ya Simba na Yanga.
Ateba.
Na kitu ambacho kinawafanya Simba wamuhitaji sana Pacome ni uwezo wake. Ile ni complete package, yani ina kila kitu cha mchezaji wa kiungo anayehitajika kuwa navyo. Ana uwezo wa kukaa na mpira akaisubiri timu akaiendesha. Ana uwezo wa kuendesha timu akiwa hata na mabeki wawili na bado ukapata. Nataka nikukumbushe kitu kimoja, kama unakumbuka Yanga walivyocheza na Club Africain, sio Club Africain, ilikuwa mechi ya mwisho walicheza hapa hapa kwa Mkapa, wakaenda kucheza na Mamelodi South Africa baada ya kuwatoa Waarabu. Magoli yaliyopatikana almost 70% yale magoli yote yalitoka kwenye miguu ya Pacome. Naweza nikasema Pacome alikuwa ni kama Chama wa kipindi hicho akiwa tayari amezaliwa. Na niamini nilichokuambia hichi, kama Pacome akifanikiwa ama Simba akifanikiwa kumpata Pacome, Chama anakwenda kuzaliwa upya upande wa pili, lakini kwa jina la Pacome, kwa sababu atapata game time, ataaminiwa, atakuwa star of the team. Kwa uwezekano wa yeye kuexplore, kuwa mkubwa, kuonyesha ule uwezo wake wote 100% utakuwepo, na anaweza akawa star na ataimbwa katika hii nchi kwa mapana yake kama anavyotamani. Lakini sioni zoezi hilo likiwa rahisi pia, kwa sababu Yanga wanajua umuhimu wa Pacome katika klabu yao, kama ambavyo waliweza kumzuia Stephane Aziz Ki. Kumbuka alikuwa anatakiwa na klabu kubwa, mpaka Waarabu walikuwa wanamtaka Stephane Aziz Ki, lakini Yanga waliamua kukaa chini wakaweza kumshawishi na akabaki. Kwa hiyo Simba watatumia nguvu kubwa sana na wanaweza wakampata, ila haiwezi kuwa kazi rahisi pia kwa Yanga kumrelease Pacome, hasa kwenda kwa mahasimu wao wakubwa kama Simba. Lakini sa advantage ambayo Pacome nayo hapa na ambayo inaweza kumsaidia yeye akatengeneza pesa nyingi sana kwa kipindi hichi, anaweza akawa amejiwekea benchmark kwamba kama mliweza kumlipa Stephane Aziz Ki kiwango hichi, basi mimi nataka kiwango hichi, akataja price yake pale juu. Sasa pale atakapotaja price yake, ni Yanga sasa kuamua okay, tunampa kutokana na quality yake ama tunarudi nyuma. Na tunarudije nyuma? Tukirudi nyuma ni wapi anakwenda? Kwa uhalisia kabisa, Simba watatoa kiwango chochote cha pesa ili waweze kumpata Pacome kwa sababu wana uhitaji naye. Yanga wana uhitaji na Pacome, lakini Simba wana uhitaji mkubwa sana na Pacome kuliko ambavyo Yanga wana uhitaji na Pacome, kwa sababu Yanga wanaamini kwamba kuna option nyingi za Pacome wanapokuwa na timu yao, kwa sababu ni complete na ina mawanda mapana. Lakini kwa upande wa pili ni lazima Simba wapambane na watapambana kwa sababu wanahitaji huduma yake, na uwezo wa kuipata huduma yake ipo, kwa sababu tayari mtu ambaye ameshaanza kabisa mkataba wake umeisha. Kwa hiyo yeye na management yake ndio wanakwenda kuamua. Kwa hiyo ukiangalia uwezo binafsi wa mchezaji ambao anauonyesha kwa hivi sasa, na ninaamini hizi mechi zinazokuja hapa, kama Pacome atapata nafasi ya kucheza ataonyesha kitu kikubwa sana, na ataonyesha kitu kikubwa kwa sababu gani? Anajua kabisa kwamba hapa napambania future ambayo inakuja mbele, na hapa it's either niende Simba nipate pesa nyingi au nibaki Yanga nipate pesa nyingi, kwa sababu ukitaja wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri katika ligi yetu Tanzania, kuna Chama, kuna Stephane Aziz Ki, kuna goalkeeper wa Azam yule, kuna Kibu Dennis, kuna yes, kipa wa Azam anaitwa Amada, kuna Kibu Dennis, lakini pia kuna Pacome.
Amada.
Pacome analipwa kama milioni 15 kwa mwezi. Sasa hebu angalia kutoka kwa milioni 15, alafu tayari ameshaonyesha makali yake, alafu anahitajiwa na mahasimu wako Unafikiri kama mchezaji yuko smart na management yake yuko smart, nini kitafanyika? Anaweka price tag kubwa tu kwamba ninahitaji labda milioni 30 kama wanavyopewa watu wengine au milioni 35 kwa mwezi. Sasa hapa ni Yanga kuangalia, je, tuko tayari kutoa hizi pesa na je, tukitoa hizi pesa tutafikia malengo yetu tunayotaka? Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mchezaji ana nafasi kubwa sana ya kutengeneza pesa, lakini pia naona Yanga wakitumia nguvu kubwa pia ya ushawishi kupitia rais wao Engineer Hersi Said, kwa kama alivyoweza kumshawishi Stephane Aziz Ki. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba Aziz Ki anaweza kabaki Tanzania. Kila mtu akawa ameshafika katika kiwango kusema kwamba okay, sasa Aziz Ki anakwenda kuondoka. Lakini kazi kubwa iliyofanyika na management ya Simba ya Yanga kupitia rais wa Yanga Hersi Said Engineer alifanikiwa kumbakisha. Inawezekana pia akatumia ushawishi huo huo kumbakisha Pacome, naye anajua. Lakini pia pesa nayo pia Pacome anaitaka. Hatuwezi kubaki bila mapato, kwa atabaki, lakini Yanga lazima watagharimika. Na hii mimi nafikiri inaweza ikawa ni fundisho pia kwa hizi club zetu, kwa sababu najua tumeonekana kwamba club zetu ni kama njia ya watu ama ya wachezaji fulani kutoka sehemu fulani ili kupita na kuondoka. Ndio maana mikataba yao inakuwa ni mwaka mmoja, miaka miwili, walioenda sana kujaribu sana miaka mitatu. Lakini angalia wenzetu kama Chelsea, Chelsea anampa mtu mkataba wa miaka 7, miaka 6, miaka 5, maelewa miaka 8, na maisha yanaendelea. Sasa hebu imagine kama Pacome leo angekuwa amesaini mkataba wa miaka 4 na Yanga. Tungekuwa tuzungumze hizo story tunazungumza sasa hivi. Yanga wasingekuwa na stress walikuwa nao sasa hivi. Simba wangekuwa na wachezaji wao kwa staili kwa muda mrefu. At least kidogo Azam kuna mikataba ambayo imesogea sogea kidogo miaka 3 4 hivyo. Lakini pia Yanga hawa sio tu Pacome, Yao Kouassi Attohoula, beki mmoja mzuri sana wa kushoto ambaye wa kulia ambaye anafanya mambo makubwa sana katika ile klabu ya Yanga. Naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni. Lakini pia teacher, mwalimu anaye muda wote yuko smart, mtumishi wa Mungu Max Mpia Nzengeli, na yeye pia mkataba wake unaelekea ukingoni. Nini ambacho Yanga wanaangalia? Wale top players wako wote mikataba yote inaishia ukingoni. Hapa sasa ndipo Yanga anapokuja kuumia kwenye swala zima la pesa, kwa sababu mikataba ya wachezaji wako wote inaelekea ukingoni, wazuri inaelekea ukingoni, alafu wote wana perform vizuri, alafu kumbuka adui wako namba 1 Simba Sports Club naye anataka kutengeneza timu, na sio kwamba ana pesa. Simba pesa anazo, akiamua kukaa jeuri ya pesa, pesa anazo. Kumbuka naye Azam pia anatengeneza timu, anaweza akafukuza wengine wote akaamua kupata wachezaji wengine ili kuhakikisha kwamba anaimarisha kikosi chake. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku sasa Yanga ajitengenezea mazingira ambayo yanamlazimu kupambana ili kubakisha star wake. Mwaka jana ilikuwa ni star mmoja, sasa hivi tunazungumzia mastaa watatu mpaka wanne ambao wanatakiwa ukae nao mezani. Na inasemekana Yao Kouassi Attohoula ni kazi rahisi, inawezekana kabisa shughuli kaisha mapema tu, lakini mtu kama Pacome shughuli yake sio nyepesi, mtu kama Maxi shughuli yake pia inaweza sio nyepesi. Kwa hiyo ni katika mazingira ambayo tunajaribu kuangalia, lakini pia klabu kama Yanga kwa uongozi makini kama wa Engineer Hersi, kuna mambo ambayo pia yanatakiwa kuyaangalia na kuyazingatia pia. Lakini mimi niseme kama ikitokea Simba wakafanikiwa kumpata Pacome Pedro Zouzoua, yule jamaa anajua mpira. Yule jamaa anajua mpira, na naona kabisa Simba ikipata kiburi cha kuwajibu mapigo na maumivu Yanga kama ambavyo waliwaumiza kwa class Totatam. Lakini pia Aucho naye pia mkataba wake unaingia ukingoni. Kennedy Musonda naye mkataba wake unaelekea ukingoni. Hao ni almost wachezaji watano. Na hao wachezaji watano unaokutajia wote sio kwamba ni in and out, in and out players, ni regular starters kwenye timu zao. Sasa hebu imagine hawa wachezaji wote wanaamua tu kukazia, alafu wanaweka dau kubwa. Yanga lazima atafika sehemu, kuna sehemu itafika ataona huu mzigo unaweza kuja kuwa mkubwa ukanilemea, akaamua kurelease baadhi ya watu. Na usitegemee leo hii mtu kama Aucho unamrelease, utegemea ata struggle kupata timu Tanzania au nje ya Tanzania. Simba hapo atagonga mlango, atamchukua, atamweka pale katikati, atashirikiana na Bruno Fernandes Mavambo. Unategemea nini? Yaani Mavambo kazi yake inakuwa ni kuchezesha rasta tu, kushoto kulia, anageuka, anatupa mpira. Aucho anamkabia juu. Hapa nyuma kuna Che Malone Fondoh, kuna Hamza. Juu yake kuna mtu kama Aucho. Na nafanya assumption kwamba labda amefanikiwa kumpata mtu kama Aucho. Wewe unaona Mavambo akifanya nini? Mavambo anateseka kwa sababu hakuna mtu ambaye anamkabia hapa chini. Yeye afanye ile kazi yake mama.
Ndio maana mechi ya Yanga na Simba baada ya kutoka Kagoma, Mavambo inaonekana hana kitu anachokifanya, kwa sababu Kagoma alikuwa anafanya kazi chafu zote ambazo zilikuwa zinamrahisishia maisha nani Mavambo juu. Sasa imagine unampata Aucho ambaye amekamilika, yuko fit, alafu yuko ni mabeki wawili, Mavambo pamoja na yuko na Mbaraka Hamza, lakini na Che Malone, alafu juu yake anakaa Aucho, alafu juu ya Aucho unamweka mtu kama Bruno Fernandes Mavambo. Muda huo pale juu umebarika kumpata mtu kama Pedro Pacome Zouzoua.
Wakati huo Mudathiri haya.
Wakati huo Mudathiri haya naye mkataba yake nayo ya oya.
Mkataba wewe.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo hapa katikati Yanga watakuja kupitia mazingira magumu ya kupata kile ambacho wanakitaka, kwa sababu tayari umma ama adui yako ameshajua wapi achomoe mrija, wapi akutingishe. Lakini nini ambacho hapa sasa hizi klabu zote kwa kujifunza, mikataba ya wachezaji inatakiwa kuimarishwa hata ile inapobaki mwaka mmoja. Inawezekana pia mchezaji, kwa mtu anakuambia labda mchezaji mwenyewe alikataa. Kama anakataa, then lazima umtengenezee mazingira ya kuona kwamba kuna umuhimu wa yeye kubaki. Ndio maana nikasema ushawishi ambao aliutumia Engineer Hersi Said kumbakisha Stephane Aziz Ki, ana wakati mgumu sana raundi hii kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wasiopungua watano mpaka sita wanabaki katika klabu kama ya Yanga katika kipindi hichi ambacho wao ndio wanaonekana kwamba the top contender kwa kuchukua ligi, kwa sababu tayari wao ndo mafahari ambao wanapambana na pamoja na timu ambayo inaenda kukutana nao siku ya kesho, Singida Black Stars,
Kuna wakati napita kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu akaandika huenda Simba wakakomaa sana na dili la Pacome ili kusaulisha maumivu ya Chama kwenda Yanga.
na itawasaidia na itakuwa ni pigo, ni jibu moja zuri sana kama wakifanikiwa kumpata. Nadhani kama ile namba ya Mavambo ya Chama asingekuwa ameivaa Mavambo, wanampata Pacome Pedro Zouzoua, ile namba angeivaa moja kwa moja na ingemfiti vizuri sana na angeweza kukamilisha yale yote ambayo Chama anakamilisha. Brother, angalia namna ambavyo na kitu ambacho kitawatesa Yanga na kitu ambacho Gamondi ameamua kuwaonyesha Yanga na uongozi wa Yanga, partnership ambayo ameitengeneza ya Pacome na Chama. Hawa watu wawili tayari amesha watengenezea mfumo wao, kwa sababu kwanza wote hawapendi hekaheka za kukimbia, ila wanaamini miguu yao katika kuchezea mpira na kufanya maamuzi magumu. Angalia mechi ya JKT, aliyeamua ile mechi ni Pacome Pedro Zouzoua na Clatous Chota Chama, mpaka kipa anaingia katika matatizo aliyoingia yale ya kupata ya kudaka mpira nje ya box, yale matatizo ambayo Chama na Pacome Pedro Zouzoua wameazalisha. Magoli yote yamezalishwa na wachezaji wawili. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Gamondi anakitengeneza kati ya Chama na Pacome. Hilo linabaki swali sasa kwa upande wa pili. Kwa hiyo ina maana kama kweli Simba wakimpata, yale maumivu ambao walikuwa wanayasikia kwa kuchukuliwa Chama kuja Jangwani, ndio maumivu hayo hayo wanajangwani watayasikia kwa kumchukua Pacome Pedro Zouzoua.
Nashukuru.
Shukrani.